Funga Ramadhani na ninaswali. Sio ameapa uongo, amelia uongo. Kishalia kama mara 7 akiona Diamond. Kishalia sana. Dala hivyo kalia si wapi wapi. Kila akisaidia analia. Yule ni katoo. Sasa ukatoo wake asiongee kwa Tanzania. Asiwaongope wa Tanzania. Watanzania hawaketi timamu. Mimi leo na nyumba na mke na watoto kwa sababu ya nani? Ya Diamond. Mimi siimbi bro. Mimi siimbi. Mavoko alikwambia siwezi kurudi pale. Yule jamaa snitch. Na kwa kipindi akamwambia, oh, Mavoko njoo nikusaidie. Mavoko akamwambia hamna, wewe sio. Mavoko si mtoto wa mjini. Diamond kazaliwa hapa. Mavoko kazaliwa hapa. Wale wana akili timamu. Ndio maana walimkataa. Mdogo wangu Ali alimkataa kwa sababu gani? Alikiba akaona huyu sio. Ni mtu ambaye anakuja na mambo yake. Anapop alafu anaondoka. Sasa maisha yako hivyo, na ndio maana tukimuuliza gari alonunua ya bi mkubwa wake ile hadi haiko wapi? Unajua? Tutaweka vitu wazi hapa, kuna vitu vingine ni fitna shahe, fitna kubwa, ni mambo ya ndani. Tutaweka vitu wazi hapa itakuwa aibu. Sisi tunamjua yule. Ndio maana Diamond hajawahi kuongea chochote kuhusu yule mtoto. Na hataongea. Hataongea. Na hakuna mtu yoyote anayetumwa na Diamond, hakuna. Kumuona Diamond kuwa Wasafi ni vitu hivi tofauti kabisa. Kuna watu wako pale Wasafi mpaka leo hajawahi kukutana na Diamond. Na yuko Wasafi. Kwa sisi ambao ni Wasafi tunajua hicho kitu. Tuheshimiane, tufanye kazi kwa utulivu. Kila mtu apige njia zake. Kwa katoa fanya tu mambo yako. Lakini kumchafua Diamond Platnumz hatoweza. Yeye pambane tu.
So far mahusiano ya Diamondplatnumz sasa hivi pamoja na Rayvanny yakoje? Maana tumeona hivi karibuni Diamond alimpost Rayvanny amefuta.
Rayvanny is king bana. Rayvanny is king bana, wewe unajua. Rayvanny king bana. Na ndio maana dogo anamuhao kuchukua tuzo ya BET akiwa bwana mdogo yuko ndani ya Wasafi, akaumia, akaamua atoke aende kujitegemea. Amekaa kule, Rayvanny ana tuzo 3 au 4. Dogo ana tuzo ya Afrima, msanii chipukizi kama Zuchu, ndio ana tuzo hii kama ya Zuchu, na amfikii Zuchu. Ana tuzo kama ya Zuchu, amfikii Zuchu. Lakini noibieni siri, ndo msanii mwenye video nyingi YouTube dogo, afu asijamlipa. Sasa sijui ana management gani, sijui umesoma, sijui wenyewe wanawaza tu Diamond. Diamond bro ashindani tena. Hivi Diamond anajifurahisha. Nanunua nini hapa Discalade? Nanunua nini Rolls Royce? Nanunua saa gani? Milioni 70 sawa. Anaamua yeye. Anaamua yeye. Si tajiri. Sasa wewe yule mtu ukimfuata unapotea. Kwa sababu kwanza kwa gari za Diamond zile ambazo anazo. Ana gari ambayo yeye hana. Yeye anatembelea Prado. Ambayo Prado pale nyumbani ipo ya kuendea sokoni wale dada wa kazi.
Sasa chochote cha mwisho cha kumwambia Harmonize?
Na bwana mdogo tu ajipange, apambane, aache muhao, asilie. Mtoto wa kiume huwa alii. Asilie, mtoto wa kiume alii. Sawa, ile ni biashara, business ya mkataba. Ulisaini mkataba ukiwa na kiza timamu. Ukapewa mkataba, ukaambiwa mkataba nenda nao nyumbani kwenu wiki nzima. Kausoma we, sio kusoma. Kasoma we, kageuza we. Ukisaini mkataba uongee na Diamond, na Diamond alimkataa, alijua akiongea naye atamrekodi, akamkataa, akamwambia uongozi ongee naye nyie kimkataba, mimi sitaki kuongea naye. Aliongea na uongozi. Ile ni taasisi bro. Leo hii ukisaini mkataba auongee na Simba. Simba ni CEO, bosi. Sasa brother, mkataba wako wewe ukaenda bosi tena kaka. Alafu na sisi tuongee na nani? Sisi tuongee na nani sisi? Sisi ndio sisi hatuna mkataba. Kwa Simba tunaingia sehemu yote tunaingia sisi. Lakini wewe ambao umesaini mkataba una vipengele vyako. Leo hii pale akaenda pale, mimi Rayvanny niko nje hapa. Ambia ofisini. Hapa sio kwako. Una mkataba wako na show zako na maisha yako. Unapewa asilimia 40, unapewa asilimia ngapi?
Video, show, kurekodi, kuvaa, upigaji picha, tunaandaa sisi. Ilifikia hatua Kariakoo namwandalia mimi. Pita hapa, pita hapa, pita hapa, ushangiliwe hivi. Show hii bro, ile ni hela. Na ndio maana hajawahi kumwaga hela. Alimwaga hela nani siku ile Mbezi kule 30,000. Kaishiwa dogo. Na mimi niliongea kule mbele aliishiwa. Ndio maana asonga ugali. Ukisafiri na unga maana una hali mbaya.
Isa, mimi nashukuru sana kwa time yako.
One love sana. Tuheshimiane kidogo, sawa? Unasema ulikuwa unachukua 40%. Wewe ulitoa nini? Yaani ulitoa kitu gani? Watu wangapi? Mi bro na message huko kwenye simu yangu, si DM, si WhatsApp. Kila mtu anasema anaimba, anamtaka Diamond. Diamond anasaidia watu wangapi bro? Umeona show za Zuchu ilikuwa ni nini corona? Ametia kaka kama milioni 400 kuandaa video, kuandaa show Mlimani. Sio kwamba anafanya vile yeye mwendawazimu, ile biashara bro. Na biashara bro unatia hela. Ukitia hela upate hela. Lakini upate hela kwa nani? Kwa mtu ambaye ana akili timamu. Na ndio maana leo hii Mbosso kafanikiwa, ana akili timamu. Kwa hiyo vijana wako wengi sana, wana akili zao, wana maisha yao. Mimi kidogo ni mkubwa sana kidogo. Rafiki zangu mimi ni kina Duli. Mimi sijawahi kukaa regular, mimi ni mtu wa VIP, backstage VIP kwa sababu ni brother wa msanii. Mimi nilikuwa kuna msanii, ni mshikaji wa wasanii na wasaidia wasanii. Lakini ilifikia hatua nilikaa mbele kumshangilia bwana mdogo. Ilikuwa show ya hapa baharini hapa ya dogo. Muda
Baharini wapi?
kwa beach hapa. Ilikuwa ni show ya bure. Mimi niliandaa watu wangu Kariakoo, nikachukua watu wangu nikakaa pale mbele kwa mara ya kwanza. Ndio kukaa pale mbele napiga makelele. Dogo ndo mtu wa kwanza alikuwa hana nyota na Watanzania. Dogo ndo mtu wa kwanza alikuwa ni mtu ambaye wa kulianzisha. Dogo ndo mtu wa kwanza mnafiki, yani ukiongea naye anakurekodi anampekea tajiri, yeye aonekane mwema. Na ndio mtu ambaye alifanya mpaka Mavoko pale aondoke.
Wcb pale.
Hey, yani brother, ukiongea na mwenzio, staff mwenzako kazini akakurekodi, huyo sio mtu mzuri bro. Wafanyakazi mnafahamiana hapa nyie, mna story zenu nyie, mkiwa mmekaa mna story zenu kabisa mnaongea. Lakini kitendo alichokifanya cha kuplay audio za Rayvanny za before ambazo sisi tunazijua, na sio hizo, ana audio nyingi, ana audio za Mavoko, yani aweke tu wazi. Lakini anasema yana love ametia.
Tatu ya Simba mkononi.
Kwa nini ulimfollow tajiri? Kwa nini aliposta albamu yako huja comment ukasema hujaona? Afu una love? Wewe ni mnafiki. Wewe ni muuaji. Na ndio maana kina mama wote wana akili timamu. Kitendo alichomfanyia Kajala dada yetu, Mungu atamuonyesha.
Kitendo gani sasa hicho?
Anajua yeye. Anajua, mimi najua zaidi. Yeye anajua yeye. Mimi nilimbrand dogo. Kabisa nakwambia nilimbrand. Tunaachia ngoma ya Kwangwaru. Hakuna media yoyote, redio yoyote iliyopiga ile ngoma. Leo je hapa hao ambao ni chawa wake leo wanaongea wako huko, wanaambie Kwangwaru waliplay ikiwa mpya. Hawaja play. Lakini sisi tulipambana na mia mia zetu na umaskini wetu na jua letu, boda boda, si kompyuta, kwenda huku kuongea huku. Mimi nachoka ujue. Nachukua watu kwa ajili wewe uende. Mimi sio ndugu yangu yule dogo. Sio ndugu yangu. Love. Love ile sio sisi. Diamond Platnumz. Diamond anatoa, sio kwamba anatoa kwamba si anatoa kwa sababu ya Mungu. Na ndio maana Diamond yuko radhi kukataa show kama madensa wake hawajaenda Uingereza. Ni msanii gani atakataa show? Niambie. Semeni. Hakuna, hakuna. Hakuna. Msanii ukampigia simu tu. Blaza. Sawa sawa sawa. Sawa mwenyewe sawa, hana shida. Diamond anakuambia kama waende hawa 6 7 na mimi show sio yeye. Mungu na love waliokuwa nayo ndo msanii pekee aliwasaidia wasanii na wakaenda.
Sema kwa picha aliyoijenga Harmonize kutokana na hayo maneno aliyoyaongea, inaonekana kabisa Diamond ni mmoja kati ya watu ambao hawapendi watu wengine wafanikiwe.
Ndio maana nakwambiaje, ukiwa unaongea swala la ushirikina, mfano nimeutoa kwangu mimi, Kama angekuwa Diamond anaamini ushirikina, mimi asingenipokea. Mimi ni ndugu yake na mtu fulani upande wa pili. Kitanzania unajua kabisa, utaambiwa katumwa huyo. Aje akuue. Diamond aamini hicho. Anajua ni Simba Platinum. Sazamu kaa hapa. Sazamu niletee maji. Nifungulie maji yangu. Sio ndugu yake mimi. Mimi sio ndugu yake bro. Ile ni roho ya peke yake. Diamond amejenga msikiti wa Mtwara. Sio kwamba kajenga msikiti ule msikiti kwa sababu ya kujionyesha. Hajawahi kujenga msikiti Diamond akaenda. Huwa anatoa watu maalum, mashehe maalum, na mimi ndio nahusika sana.
Kwa yale maneno aliyoyaongea Harmonize kuwa alikuwa anajaribu kutafuta baadhi ya viongozi wayasuluhishe kwamba yeye abaki WCB. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia ulikuwa naye karibu sana kama ulivyosema. Alishawahi pia kuja kwako kuweza kukuelezea hivi vitu, labda kuwa anatafuta peace, na kuna ukweli wowote ambao aliouongelea pale kwamba kuna ukweli wowote?
Ameongea uongo mtupu baada ya kusanda. Yaani sosi sio Diamond, sosi ni Rayvanny. Kwa nini Rayvanny amempiga KO? Si unaelewa vizuri sijui.